Bila kupoteza muda, moja kwa moja tunaelekea kwenye front page, au sio bana? Na kwa kwanza leo tuko na Mr. Blue Babylon Busy Baisa, mtu mbadi kabisa, nyani zee, au sio bwana?
No, okay.
Siku hizi bwana, wasanii wenzake wamemheshimisha zaidi, wengi wanamuita GOAT, si umeelewa eh? The greatest of all time, kwa sababu tumeona makubwa ambayo yeye ameyafanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
He is. Ameyafanya kwenye game. Yes.
So tuko naye hapa na moja kati ya vitu ambavyo tunamuuliza Babylon Busy, yeye ni kitu gani ambacho kinamkata sana mara nyingi ambapo anakuwa kwenye show on stage? Kitu gani kikitokea kinamkata kwenye show? Na kama ambavyo naona siku hizi Babylon Busy, inshallah Mwenyezi Mungu amemjalia, amemfungulia riziki, napata show nyingi. Kwa ni vitu gani ambavyo yeye vinamkata na havipendi vikitokea kwenye show?
Yes.
Mara nyingi inakuwa ni, I don't man, mvua, sound, yeah, watu wakiwa wachache vinakata sana.
Huwezi kuperform
Na perform mimi shaimba hadi na watu wawili mikoani huko.
kabisa. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ah, zamani kidogo.
Kigamboni ya sasa hivi unaiona vipi?
Kigamboni imekuwa na watu wamekuwa wengi, wameongezeka. So imekuwa watu wengi wamejenga, maendeleo mengi, au sio? Kwa hiyo yani saluti kwa waheshimiwa ambao wanahusika na utaratibu wote wa kufanya.
Kabisa.
Yeah.
So baada ya mabishano ya muda mrefu kuendelea ya nani producer mkali, nani ni mnyama, kwa sababu tulimsikia hapo katikati Stukizi anasema kwamba yeye ndo best producer kwa sababu amekuwa na hits nyingi sana.
Okay.
Tukamsikia Aba naye anasema yeye ni best producer kwa sababu ana hit kali, sijui nini, muziki wake unaishi na vitu vingine kama hivyo.
Facts zinajieleza. Okay.
So tuko na Babylon Busy, a legend, a GOAT, greatest of all time. Yeye kwa upande wake ni nani anaona ni producer wake bora?
Mimi ni Roy.
Eh?
Roy ambaye alinitoa ndo producer wangu bora. Lakini wote wanaofanya sasa hivi wanafanya vizuri, na hata wanachokifanya ni kitu ambacho tunahitaji kwenye game. Tunahitaji watu wajiongelee, watu wawe proud na vitu wanavyovifanya, ili tuongeze msukumo wa watu wa kuwajua na kuwafuatilia, na pia kupeana changamoto kati ya mtu na mtu. So mimi naona sawa tu, ni sawa kujisifia nini, lakini tukisema nani mkali, nafikiri kazi zinaongea.
Kwako ukitaka kumpa mtu GOAT, hivi hivi mtu ambaye aitwe mbuzi kwenye kazi anaifanya kwenye industry. Wewe vigezo gani ambavyo unaviangalia kusema mpaka unasema huyu utamuita mbuzi kwenye industry?
Kuhusu swala la majina, ni swala huru tu, mtu yote anaweza kujiita chochote as long as au tukani au haribu sheria, kwa sababu tunachokifanya ni kujiproud, na unajua usanaa ina mambo mengi mwanangu, umeona bana.
Yeah.
Ndio maana nasemaga Wazaire wako sahihi wanachokifanya. So mtu ajiite chochote as long as afanye kazi kwa heshima na aingize kipato na apate ajira.
Yes, tumemwona Babylon Busy, Baisa, Nyani Zee mara kadhaa akiwa anafanya muziki wa tofauti tofauti.
Okay.
Back in the days tulimuona ameanza kwenye kuimba, au sio bana? Mapenzi na we, we na mapenzi na we na vitu vingine kama hivyo.
Mapost na mi mboga saba.
Mamboga saba akaja akabadilika akawa anachana, anafanya hip hop nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi trending ni amapiano.
Yes.
So to expect kumuona Mr. Blue Babylon Busy akiingia kufanya piano pia, tutegemee ngoma la piano maybe kutoka kwake na nini na nini na vitu kama hizo.
Okay.
Babylon Busy.
Mi nafanya mziki, so naweza nikafanya ikitokea, lakini nipe asilimia 60
60. Kwa nini 60?
kwa sababu mi napenda rap na napenda mziki pia. So nikisema niseme mtu wa misimamo sana, nitaharibu mimi nilipotokea. Kumbuka Mapozi ni nyimbo ambayo ilikuwa nyimbo yangu ya kuimba, kina Diamond wameirudia, so nisingeimba labda pia nisingetengeneza ule mziki. So najiruhusu kuimba, lakini kwenye hiyo style ya mapiano ndo bado nafikiria.
Sawa, hivi msanii gani ambaye tofauti na Mapozi ashawahi kusema kwamba nataka nirudie nyimbo yako ya zamani afanye tofauti na hii Mapozi?
Harmonize pia alirudia nyimbo yangu inaitwa Inanimaliza kwenye albamu yake ya Afro nini,
Ngoma gani?
No, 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 yeah. Kusema kweli mi inaniumiza, inanimaliza na sijamaliza, inaniumiza, inanimaliza na sijamaliza.
na mimi nilifanya naye pia nika rap mule.
So kwa mashabiki wanaweza wakafuatilia hicho.
Kwa chochote unapata kupitia hizi ngoma ambazo wanazirudia?
Naam.
Kwa chochote unakipata kupitia hizi ngoma ambazo wasanii wa sasa hivi wanazirudia?
Hapana. Hapana, mimi nachowaruhusu waimbe, lakini umiliki wa halali wa hiyo nyimbo ni wangu. Yeah.
Plani zako ni zipi?
Hivi na project yangu inaitwa Kindakindaki, ambao ni mfumo wa nyimbo kama 20 nitakuwa naziachia double double.
Kabisa.